Faraji, kile ambacho ulikiona katika mchezo huo, tukianzia kwenye mchezo wenyewe kwa ujumla, ni kama kulikuwa na taswira tofauti kidogo. Ukiangalia kikosi ambacho kilianza kucheza katika mchezo huo, zilikuwa ni sura ambazo tunasema ni familia kwa kiwango kikubwa sana. Yaani tuliona yale majina ambayo tumeyazoea kuyaona kwa muda mrefu yakiwa yanacheza kwa pamoja mara baada ya kipindi fulani kupita. Pengine hiyo inaweza ikawa ni chagizo ya ushindi ambao ulipatikana katika mchezo huo, ukizingatia kwamba hawa Ethiopia tuliwashindwa katika mchezo wa awali ambao tulikuwa katika uwanja wa nyumbani.
Imechangia kiasi kikubwa sana sisi kuweza kupata matokeo. Ukijaribu kurejea kwenye kikosi ambacho siku ya juzi kiliweza kuondoka na ushindi, unapata picha kwamba zile sababu ambazo Morocco alizitumia kuita wachezaji zimeweza kutupa tija, nikiwa na maana uzoefu. Tuliona wachezaji ambao wenye uzoefu wa muda mrefu wamerejeshwa, kuna wengine ambao wako kwenye peak. Lakini ile sababu ya tatu ambayo ni ya msingi pia ambayo tunaongelea tactical plan, unaweza ukasema iko ndani yake kwa sababu hawajakaa muda mrefu sana. Lakini sababu moja kubwa ambayo nimekuja kuiona imetumika ni wachezaji wenye kariba ya kucheza aina yoyote ya mechi ambayo ina pressure ama yenye uhitaji. Na ndio pale ambapo unaona mbavu ya kulia kuna mtu ambaye sasa hivi kwenye form Kapombe uzoefu, lakini Mwaikenda ilibidi akae nje Kapombe acheze. Yes, kwa hiyo maana yake unapata picha kwamba kikosi ambacho kilianza, ukiangalia ule ukuta wote, hawa wachezaji watatu wa mbavu za kulia na kushoto jumlisha Aishi Manula wamecheza muda mrefu zaidi kuliko Bacca na Job kwenye senior team, kwa sababu mtu ambaye amecheza tangu 2012 ni tofauti na ambaye amekuja 2017 na 18 kucheza senior team. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani uzoefu kwenye ile idara ya ulinzi, karibia wachezaji wote wana uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni silaha mojawapo kubwa zaidi. Lakini ukitoka hapo unagusa pia maeneo tofauti tofauti. Unamgusa Fei, unamgusa Msuva, unamgusa Samatta, unamgusa Mudathir. Novatus ana uzoefu lakini uwezo wa daraja moja na Samatta kwenye muda ambao ametumikia timu ya taifa, lakini alikuwa ndani yake. Kwa hiyo ukiangalia tu kikosi kilichoanza, wachezaji wote wamecheza kila aina ya mechi ambayo ina pressure, sijui kuzomewa, lakini still waliweza labda kupambana. Kwa hiyo uzoefu jambo la kwanza, alafu baada ya kuwa na ule uzoefu, ni nini sasa ndani kilikuwa kinafanyika? Ndio Kapombe una uzoefu, Zimbwe una uzoefu, umetimiza vipi majukumu yako? Tukiondoa neno uzoefu, tuliona alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo ndio kama faida kwetu kuona namna gani ambavyo Ethiopia ambao tuliwashindwa nyumbani tuweza kuwafunga tukiwa katika ardhi ya ugenini.
Nyingine.
Kwa hiyo pia kwa namna moja ama nyingine hautaacha kumsifia kocha Hemed Morocco kwenye maamuzi ambayo aliyafanya kwenye kuchagua aina ya wachezaji kuwaita, lakini pia sio kuwaita tu, na kuwatumia wale wachezaji ambao wanaamini kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakasaidia timu kutokana na aina ya mchezo. Na tuliongea ile siku kwamba ule ndio mchezo mgumu, ulikuwa mchezo mgumu kuliko hata kumaliza, kwa sababu ulikuwa unaandaa hatima. Kwa mfano mchezo ule labda ungeisha labda bila bila, alafu unaona nini kilichokuja kutokea. Maana yake ulikuwa unaona kabisa safari inawezekana mechi ile ndio ilikuwa mwisho, lakini mpaka sasa hivi bado unaona kwamba mechi ya mwisho itakuwa na hatima. Namna gani unachanga karata vizuri kuiamua mechi. Kwa hiyo kwangu wachezaji walipambana kwa kiasi cha juu mno, na ndio maana tuliweza kupata matokeo yale ambayo kila mtu amefurahi na yale matokeo.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.